KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bwana, tayari tuko hapa na tuko na mwanamuziki mkubwa ambaye kachonga barabara kwa muda mrefu na anasifika kwa nyimbo zenye ujumbe tofauti tofauti, na amebahatika kupata zawadi kutoka kwa hayati Benjamin Mkapa kwa kumzawadia gari kwa nyimbo yake nzuri sana ya Starehe. Feruzi, mambo vipi? Nimefurahi kukuona hapa leo. Sound inasoma kabisa kwa miaka 30 ya Bongo Flava. Hii kwako ina maana gani?
Hii ina maana kubwa sana. Almost ukiangalia tangu mimi from the underground mpaka sasa hivi 2026, it means inakaribia kwenye inafika miaka 30. Ingawa kuna makaka zangu ambao wamenitangulia zaidi wakina Simon na Simon Nico Max, hao ndio wanatimiza kabisa miaka, lakini ukiangalia Bongo Flava tangu tulipoanzia kule kutoka kwenye show za kina Shami Sister, kina Omari Kipanga mpaka kufikia sasa hivi ya almost miaka 30 inafika.
Leo imekuwa ni kwa mara ya kwanza wasanii takriban wote ambao mmechonga barabara mmekutana hapa. Kwanza, baada ya kukutana nao washikaji zako ambao wengine labda mlikuwa hamjakutana kwa muda mrefu, lakini pia mmekutana, mmekaa, mmecheka, mmefurahi, mmekula, lakini pia mmekwenda kulitangaza jambo lenu kubwa. Hii kwako umeichukuaje?
Ni kubwa sana. Mi naona sasa hivi tunafurahi sana kama hivi moment kama hizi zinapotokea, umeona, nampa big up sana, big up sana Madee kwa hicho alichokifanya, kwa sababu wasanii tunakuwa tupate time ya kukutana kama hivi. Kuna mambo mengi yanatokea, unajua hapa katikati unasikia mwingine anaumwa maradhi nini, mtu anashindwa mnakuwa mnakutana katika moment labda za kutembelea hospitali au unakuta mtu amefariki, wasanii wengine hivyo unakuta kwenye moment inaweza kukosekana msibani, lakini kama hivi tumekutana leo katika jambo letu, kama tulikutana zamani backstage, tumekutana tuna afya njema, tunafurahi kama hivi, tunapanga mipango yetu. Ni kitu ambacho ni cha faraja sana, na tunaona Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa, kwa sababu miaka 30 hapo kukutana tena huko kama hivi, mna afya njema na mnaongea vitu, mnafurahi, ni kitu cha baraka sana. Kwa sababu kama nilivyosema, kuna vitu vingi sana kwa katikati vimekuwa hapo vimepita.
Baadhi ya viongozi mbalimbali kwenye taifa la Tanzania wanakutaja wewe kwamba ni msanii ambaye mara nyingi wanakutolea mifano kwamba uandishi wako, ujumbe unaweza kwa wananchi na vitu kama hivyo. Unajisikiaje pale unapotajwa kwa mazuri kwamba wimbo wako au nyimbo zako zinafundisha, zinaelimisha na zinaburudisha bila kuharibu mila na desturi ya Kitanzania?
Ni kama next step nakuwa nafarijika sana kwa sababu nilipanda mti, umeona, nilipanda mti mwanzo ulikuwa unakuwa, lakini nikitegemea baadaye mbele kuna matunda yatakuja kuonekana. Sasa naona matunda ndo hayo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.